Jeshi la Uokoaji Zimamoto Mwanza mapema asubuhi ya leo limefanikiwa kudhibiti moto uliozuka kutoka chumba kimojawapo kilichopo ghorofa ya pili ndani ya jengo la Benki Kuu tawi la Mwanza katika barabara ya Nyerere. Kamishna msaidizi wa Jeshi la Zimamoto na kamanda wa Zimamoto mkoa wa Mwanza Andrew James Mbate amezungumza nasi juu ya chanzo na harakati zao.
Asubuhi mapema saa 12 kama na dakika hivi kidogo tulipigiwa, walikuja watumishi wa benki hapa kituoni, kwa sababu kama unavyoona umbali wa hapa na hapo benki ni karibu sana. Kwa hiyo walikuja kwa mguu wakatoa taarifa kwamba kuna moto unawaka kwenye ghorofa ya pili chumba kimoja. Kwa hiyo askari wetu waliondoka hapa kituoni wakaenda kwenye moto na wameudhibiti moto kwa wakati. Kwa hiyo akikutokea kitu kikubwa sana, ila ni chumba kimoja, kiyoyozi ndio kiliungua chote. Kilikuwa kiyoyozi juu, kimewekwa ukutani juu. Kwa hiyo pale ukutani zile nyaya za kutoka kwenye kiyoyozi ndio zilizoungua na kubaini kwamba chanzo cha moto ni shoti iliyotokea kwenye kiyoyozi.
Nao mashuhuda walikuwa na haya ya kusema.
Naitwa Jofta Raymond Kazinja, ni mwendesha pikipiki katika kituo cha Kemondo. Tukio hili ghafla tu, nikiwa katika eneo la kazi yangu, nikiwa juu ya pikipiki nikisubiri abiria, nikuja kushtukia tunahisi harufu ambayo kama ya takataka hivi. Na kwa namna fulani kaanza kujiuliza kitu gani wanachoma. Basi kwa sababu tuko katika maeneo haya ni maeneo ya maofisi na shughuli mbalimbali, tukahisi kwamba watakuwa wanachoma takataka. Lakini ghafla kuja kuinua macho juu ya benki kuu ya hapa Mwanza, tukashtukia tunaona moshi mkubwa mweusi umetanda angani. Wakati bado tunashuhudia tukio hilo, ndipo tulipoona wafanyakazi wengine wanatoka nje wanashuhudia ile tukio la moshi ule, na ghafla wakawa wametoka wanakimbia, kwa sababu benki iko karibu na kituo cha zimamoto, wakakimbia wakaenda kutoa taarifa, na wakawa wamekuja wale kwa ajili ya kushughulika na uzimaji wa moto huo.
Kwa majina naitwa Nyagori Mwana Nyagori, dereva bodaboda, huwa najishughulisha hapa Kemondo. Baada ya kufika asubuhi katika shughuli yangu ya kazi, nikamuuliza mwenzangu, bwana, naona kama vile moshi unatokea juu hivi. Anasema kwa benki kuu inaungua hii. Ndio watu kwa tunabaki kushangaa shangaa hapo, tunataharuki hapa na pale. Kwa kuna wafanyakazi humo ndani, wengine wakakimbia kimbia kwenda kutafuta fire. Ndio baadaye wakarudi, sijui fire ilikosekana, ndio baadaye ikachukua kama dakika 10 hivi ndio wakatokea fire ya airport. Ilikuwa kwenye muda wa saa 1 hivi. Kwa kwenye muda wa saa 1 hivi kama dakika 5 hivi, dakika 10 hivi.
Ni tukio kubwa benki kuu inapotokea moto wa namna hiyo au moshi au dalili zote za moto, watu wanahisi tu kwamba humo vitu fulani vimeungua. Kwa hiyo walikuwepo watu wengi ambao wamekuja kushuhudia tukio hilo.
Kwa ujumla pale kama zimamoto tusingefika mapema, kungetokea madhara ya kuungua jengo zima. Kwa maana hiyo, kwa sababu lile jengo kuna wiring ya umeme kila sehemu. Kwa hiyo umeme ukipata shoti mahali pamoja, zile waya zinaendelea kuungua mpaka zinafika mahali vyumba vingine vinashika moto. Kwa hiyo tulivyowahi hiyo, kwa sababu sisi ni wataalamu wa moto, hatukufika na gari sisi pale. Tumechukua vifaa vyetu vya kuingia kwa sababu tumeona kwamba kuna moshi mkubwa. Tumechukua BA, breathing apparatus, kila mmoja wakaingia kule ndani kwenye kile chumba, kwa sababu moshi tena hauwezi kuwazuru. Wakazima ule moto kwa kutumia vifaa vilivyoko ndani ya jengo la BOT. Wana vifaa vizuri, vifaa ambavyo ni vya kitaalamu vinazima moto vizuri. Kwa hiyo tulitumia vifaa hivyo kwa kuzima huo moto na ukazimika.
Nini sasa rai yako kwa taasisi nyingine pamoja na watu binafsi ambao wana majengo makubwa kuhusiana na kuwa na vifaa vya kudhibiti moto?
Kwa ujumla tunawashauri, kwa sababu sisi tunapeleka elimu kwa kila jengo. Hata BOT tumeshapeleka elimu pale na tumewaandikia pia na taarifa zetu kwa namna ya kurekebisha mifumo yao ya umeme ndani. Lakini tunawaasa wengine wanaojenga majengo marefu kwamba walete ramani hizo kwetu tuzisome na tuwashauri namna ya kuweka tahadhari za moto katika majengo yao ili majanga ya moto yanapotokea, kwa vile tunafundisha pia waweze kuzima moto wa awali.
Achana na mwaka uliopita 2017, tuzungumzie mwaka huu 2018.
Hadi leo hii tunapokaribia kwenda kuugawa mwezi, matukio mangapi ambayo yameweza kujiri ndani ya mkoa wa Mwanza?
Basi nzuri sana.
Kwa jina ninaitwa Assistant Inspector Gaddafi Masudi, ni afisa habari na mafunzo Jeshi la Zimamoto mkoa wa Mwanza. Kwa mwaka huu wa 2018 tumepokea jumla ya matukio matano, kwa maana ya ajali za barabarani matukio mawili na matukio ya nyumba kuungua matukio matatu. Na katika matukio hayo yametokea maeneo tofauti tofauti. Nyumba mbili zimeungua katika wilaya tofauti. Wilaya moja wilaya ya nyumba mbili wilaya ya Nyamagana na nyumba moja wilaya ya Ilemela. Na katika matukio hayo tumefanikiwa kuyadhibiti kabla haijaleta madhara makubwa baada ya kupokea taarifa mapema kulingana na elimu tunayotoa mara kwa mara na usambazaji wa namba ya dharura 114. Wananchi wamepokea wito huo na wameweza kutupa taarifa mapema na tumeweza kufika maeneo hayo na kuyadhibiti majanga kabla haijaleta madhara makubwa. Japokuwa baadhi ya madhara yamejitokeza kwa vitu kuungua, lakini asilimia kubwa vitu tumeviokoa na maisha ya watu yameokolewa kwenye majanga hayo ya moto. Kwenye ajali za barabarani, kwa kutumia ambulance ya miguu mitatu tumeweza kuatendi na kuwapeleka wagonjwa kwenye hospitali baada ya kupokea wito, kwa sababu tunatoa vile vile huduma ya kuwanasua watu kutoka kwenye majanga mbalimbali, sio kuzima moto tu, ni pamoja na majanga barabarani na majanga mengine. Kwa hiyo kwenye ajali ya barabarani tumeweza kupata wito mbalimbali na tumeweza kufika eneo la tukio na kuwaweza kuwawaisha wagonjwa ambao wangeweza kupoteza maisha kwa ajili ya kupata tiba kwenye hospitali mbalimbali za mkoani Mwanza.
Kila kukicha matukio mengi ni shoti, hitilafu za umeme. Ninyi kwa kushirikiana na TANESCO, ni hatua gani ambazo mmeweza kuchukua?
Kwa kutumia kitengo cha elimu kwa umma tumefanikiwa kufika maeneo mbalimbali kuwaelimisha wananchi. Kwa ujumla, hatuwezi kusema TANESCO au umeme ndio unaosababisha sana majanga kutokea. Tunaweza kusema ni uzembe. Kwa mfano, unaweza kuona kwa baadhi ya maeneo mengine hitilafu zinatokea baada ya kuachwa vyombo vya moto, kwa mfano vyombo vinavyotumia umeme, kwa mfano AC, TV zikiwa on, sasa zinapelekea hivyo vyombo ku overheat na kuweza kupelekea moto kutokea. Kwa hiyo tunatoa elimu kwa jamii kuhusiana na matumizi ya vifaa vinavyotumia umeme, kuvizima pale ambapo wanakuwa vitumii, lakini kuhakikisha kwamba wanakuwa na vifaa vya huduma ya kwanza ili moto unapotokea basi waweze kudhibiti wakati sisi tuko njiani tunakuja kutoa huduma. Kwa hiyo cha msingi tunashirikiana na TANESCO katika kufanya ukaguzi kwa maana ya kuangalia miundombinu kama ni chakavu iweze kurekebishwa, lakini tunasisitiza utoaji wa elimu na matumizi sahihi ya vyombo vinavyotumia umeme majumbani, kutoachwa vikiwa on muda mrefu kama havitumiki, hasa nyakati za usiku watu wakiwa wamelala.
Ninyi ni tegemeo na matokeo mengi huwa yanatokea. Je, ni changamoto gani ambazo zimekuwa zikijirudia?
Ni kweli kuna changamoto ya miundombinu, hasa ukiangalia jiografia mkoa wa Mwanza ni milima, si ndio? Kwa hiyo kuna wakati mwingine magari yetu hayawezi kufika juu ya milima. Kwa hiyo changamoto tunakutana nayo, lakini kwa sababu tuna mbinu mbalimbali za uzimaji moto kwa kutumia vifaa vya portable tunawafikia wananchi. Lakini kuna changamoto ya njia kuwa zimezibwa kwa maana ya ujenzi holela, sehemu ambazo hazijapimwa. Sehemu hizo na zenyewe tunapambana na changamoto ya kulani au kutumia mipira au hoses hizi kwa kutumia umbali mrefu na kuweza kupunguza kiwango cha pressure ambayo kingetumika kinakuwa kimetumika katika kusafisha maji. Kwa hiyo kifupi kuna changamoto hasa kwenye upande wa maeneo ambayo hayajapimwa kwa maana ya miundombinu, na kweli magari yetu ni mazito. Baadhi ya maeneo mengine hayawezi kufika, lazima tuweze kukunjua mipira yetu kwa umbali kuweza kufika maeneo hayo.
Kuna hii namba hapa 114, tunataka kuithibitisha kwamba kweli inafanya kazi za dharura. Hebu ngoja tuipige hapa tuone mambo yako vipi.
Mzazi, hebu ipige. Ngoja huyu jamaa apige. Hebu ipige mzazi.
Hello.
Habari?
Salama kwema?
Salama kabisa. Waandishi wa habari tulikuwa tunataka kuijaribu namba hii tuone kwamba je, kweli inafanya kazi au la.
Nashukuru, nashukuru, nashukuru.
Labda unaweza ukatambulisha kwamba hicho ni kitengo gani hasa?
Hapa ni control room, yaani kwa mawasiliano aina tofauti tofauti hapa.
E bana, shukrani sana. Sasa tumethibitisha 114 inafanya kazi.
Sawa sawa, inafanya kazi tena.
Okay.
Hiyo inafanya kazi sasa.
Haiko vizuri.
Ile sasa ya polisi sasa. Ya polisi ni 1 1 1 1 2.
1 1 2. 1 1, yes, nafikiri. 1 1 3 ni TAKUKURU, si ndio?
Kutoka Mwanza, hii ni GSengo TV.